Nimetumia muda mwingi sana, miezi 4. Juzi nimekuja kukamatwa, naambiwa nimevunja mwamba wa dhahabu, nimeuza milioni 8. Nikasema nimeuza dhahabu mimi wapi? Ah, wewe umeuza dhahabu milioni 8. Nikasema jamani, hebu jaribu nikupeleleza pale nilipouza, kwa sababu dhahabu huwa haijifichi. Na ile duara mimi nimeisimamia, nilikuwa nalala kwenye matimba, nalinda mwamba wa dhahabu. Wakati wa mlipuko tunalipua, dhahabu zinaenda, tunalipua zinaenda, unaambia hela yenu mtaletewa baadaye. Nikadanganya neno moja ambalo niliokuja kudanganya na yule tajiri, aliniambia neno hili, tutakununulia gari Premio Kalina, simamia ile duara vizuri, tutakuja tukupe gari Kalina. Na ile duara ndio maana nilisimamia kwa weledi, lakini juzi nimeona kwamba duara imekata dhahabu, nikapewa kigezo hicho kwamba nimepiga dhahabu. Ninaomba mheshimiwa aweze kunisaidia.
Sema uongo kwamba mimi ni waziri wa madini, hakuna anayejuana naye. Wote hapa si tunajuana jamani? Na niwaambie hawa wote mliokaa hapa wote nyie, ukija wizarani leo, na bahati nzuri maafisa wa wizara wako hapo, ukajitambulisha tu kwamba mimi ninaitwa Kurebelwa Kashinde natoka Bukombe, ukisema tu hivyo wanakuangalia tofauti. Uongo kweli? Wanaanza hivi, huyu si ndio waziri? Na kutaka watu wengi hata huko mikoani wako wachimbaji wengi wanafanya uhalifu huko kwenye mikoa mbalimbali, utasikia wanasema sisi ni wa Bukombe bana, utatufanya nini? Kwa yule waziri kwanza sisi ndio tulimuweka, utatunini? Na kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba tu kaka yangu nikuagize hili lifanyie kazi. Wewe bana, nenda kwa mkuu wa wilaya. Haya mambo mengine madogo madogo mdaiane, mlipe. Kama ana haki alipwe, kama hana haki aambiwe, na aambiwe kwa nini hana haki. Kwa sababu wakati wanaanza kuingia kwenye mikataba wote hatukuwepo, si ndio jamani? Lakini wamedhulumiana. Bahati nzuri mmoja amekuja kusema, mkuu wa wilaya atakuja kulifanyia kazi. Lakini nataka niwahakikishieni, hakuna tajiri atakayemdhulumu mtu maskini nchi hii. Sasa wote tuko sawa. Kama ulifanya kazi ulipwe kwa mujibu wa haki yako, na haiwezekani wewe uondolewe. Unaondolewaje? Mimi nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utalifanyia kazi.
Na mimi nikushukuru, ulipopata tatizo ulikuja ofisi ya mkuu wa wilaya. Bahati mbaya tu tumekuwa na mambo mengi hapa, lakini ofisi ile inasikiliza matatizo, na sisi hatuna tajiri, hatuna mtu asiye na kipato. Watu wote ni raia, kwa kila mmoja atasikilizwa na kupewa haki yake. Kuna wakati mwingine matajiri wanawadhulumu watu wasio na kipato kikubwa, lakini kuna wakati mwingine wasio na kipato kikubwa wanawasingizia walio na kipato. Kwa yote hayo tunaenda tunayabalance. Ukifika mahali una haki yako, utapewa haki yako.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.